Mtazamaji wa Sherehe Raha, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023, karibu sana katika ukumbi huu wa Anglikana ulioko hapa mkoani Kigoma, ikiwa ni usiku mzuri, usiku wa kupendeza kwa ajili ya kuweza kusherekea sherehe ya maharusi wetu ambao wametuweka hapa usiku wa leo. Si mwingine ni usiku wa Mr. and Mrs. Joshua ambao unafanyika hapa katika ukumbi wa Anglikana. Katika mengi ambayo utakwenda kuyafahamu mtazamaji wa Sherehe Raha, tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wageni waalikwa ambao wameweza kufika katika ukumbi huu, lakini pia tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuwasikiliza maharusi wetu ambao wametuweka hapa usiku wa leo. Kama ambavyo unaona, hii ni hatua ya kwanza, wageni waalikwa wakiwa wamependeza kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini pia Sherehe Raha tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa burudani zaidi mwanzo mpaka tamati ya sherehe hii. Nyuma ya kamera yuko Mr. Mtaki, lakini timu nzima ya Sherehe Raha tuko hapa. Ungana nasi mwanzo hadi tamati ya sherehe hii. Langu jina naitwa Naomi Milton, karibu sana uweze kujumuika pamoja nasi mtazamaji.
Kwa mabibi na mabwana, niwakaribishe sana hapa katika ukumbi wa Anglican manispaa ya Kigoma Ujiji hapa. Ndio tunafanya ile sherehe ya kuwapongeza vijana wetu ambao wamefunga pingu za maisha siku ya leo. Kwa sasa wanajulikana kama Mr. and Mrs. Joshua Ezra, ambao siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza na kufurahi nao kwa pamoja. Ratiba yote naisimamia MC Sein, lakini siko peke yangu. Nyuma nina wengi ambao wamefanikisha shughuli hii. Picha za mnato na mwendo, sherehe raha wanasimama vizuri kabisa. Mapambo, Mama Mtega ametupambia vizuri ukumbi wetu, lakini pia keki imeandaliwa vizuri na Sofia. Chakula ambacho mtakila siku ya leo kimeandaliwa na Sayari Catering, lakini pia upande wa saluni ambayo imempamba bibi harusi Mama Kevi amesimama vizuri, na vinywaji mnahudumiwa na Vuma, na kwenda kuingiza familia zote mbili baada ya muda mchache. Mimi niseme tu karibu sana, karibuni sana. Chapa DJ. Lakini unaifuatilia mkanda huu kama nilivyokuambia, leo ni usiku wa Mr. na Mrs. Joshua Ezra ambao amefunga pingu za maisha siku ya leo. Tuko hapa kwa kazi moja kubwa tu, kuwapongeza na kufurahi naye kwa pamoja, kula na kunywa, lakini pia kufurahi. Na moja kwa moja nataka niingize ule msafara wa maharusi ili waweze kuingia, maana tumewasubiri kwa muda mrefu sana. Lakini Brighters wako tayari kwa ajili ya kusafisha njia, na bila kupoteza wakati, DJ Dino cheza nao, walete ukumbini, twende kazi.
Ni kweli umefanya.
Twende namna hiyo. Brighters wameingia kusafisha njia ili maharusi waingie sehemu ambayo iko vizuri kabisa, na tayari msafara wa maharusi uko mlangoni. Best man pamoja na matroni wako tayari kuingia ukumbini kusafisha njia kwa mara nyingine bila kupoteza wakati. DJ Dino walete ukumbini, twende kazi.
Ili kunikwamisha Baba kanifanyia nuru.
Haya, wakati tunaingiza maharusi wetu, nikwambie tu tuko na sherehe raha. Raha ya sherehe ni kuwa na sherehe raha. Kuna wale ambao simu aga zikatingi mkononi, ingia Instagram, andika sherehe raha, angalia kazi. Andika MC Sein, angalia kazi. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Moja kwa moja DJ, tuwalete ukumbini maharusi ambao wametuweka hapa siku ya leo. Mr. and Mrs. Joshua Ezra wako pale mlangoni kwa ajili ya kuweza kuingia ukumbini. Chapa DJ, walete ukumbini.
Cause baby you're my jiggy jiggy, unanipa gididi. Yeah, my baby, oh my baby, baby.
Tunaweza kusema kwamba kile ambacho tulikitegemea ama tulikitarajia kwa muda mrefu hatimaye tumekwenda kukikamilisha. Lakini je, tunakikamilishaje? Tuko naye tunasema mwamba huyu hapa. Hakika ni mwamba kweli kweli. Mtazamaji wa Sherehe Raha, tuko na bwana harusi wetu ambaye ametuweka hapa usiku wa leo, usiku wa kihistoria.
Tarehe 10 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023 Joshua amekwenda kuandika historia mpya ya kuanza maisha mapya ya ndoa akiwa na bibi Napendaeli, na sasa rasmi wameweza kuwa mke na mume. Tutakwenda kufahamu mengi, lakini pia tutasikia kutoka kwake ikiwa leo ameanza rasmi maisha haya ya ndoa. Joshua, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Bwana, kwanza umependeza.
Shukrani sana.
Yaani umependeza kabla ya kuingia ndani ya nyumba. Je, itakuwaje huko ndani?
Huko mambo ni mazuri sana.
Labda kwanza tufahamu nani ambaye amekupendezesha usiku huu ukiwa ng'ari ng'ari.
Kuna bwana mmoja anaitwa Suits Point. Hii mavazi yote haya yametoka kwake. Yeah, yuko Dar es Salaam.
Lakini tuanzie katika safari yako ya mahusiano na bibi harusi wetu ambaye leo mmeweza kufikia malengo yenu. Hatua za mahusiano zilikuwaje, lakini yapi ambayo yamekufanya wewe kufanikisha kufunga leo pingu za maisha?
Tumeanzia mbali. Ilikuwa 2017 na hisi ndio tumeanza na tumekutana mara ya kwanza, na tulikutana tukiwa kazini. Nilikuwa mwalimu nafundisha, kwa nikamfundisha mpaka tukafikia hapa. Kwenye mapito yako mengi, kupanda kushuka, tunaachana, baadaye tunarudi hivyo mpaka leo tumefanikisha hii.
Na yeye akiwa ni mwalimu.
Mimi ndo nilikuwa mwalimu. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi.
Yeye mwanafunzi. Yeah,
Kwa mwalimu ikabadilika ikaenda ikawa mambo ndivyo yalivyo. Hongera sana, ni hatua kubwa tangu 2017 hadi leo. Changamoto huwa hazikosekani, lakini yapi ambayo yamekufanya wewe kama kijana kuvuka na kuwaacha wasichana wote, mwisho wa siku umeweza kumchukua bibi Napendaeli kuwa mke wa ndoa?
wanasema determination, lakini nimeangalia, of course unaweza ukaona watu wengi, lakini kuna vile vitu ukiviangalia unajua hapa hata naweza nikarukaruka, lakini hichi ndo ninachokitafuta. Kwa wanasemaga wanatafuta ladha, lakini
Kwa hiyo umerukaruka sana bwana.
sio sana, sio sana. Kuruka sikatai, lakini sio sana. Sio sana. Lakini ni dada mmoja ana upole wake, ni mzuri, ana heshima, alafu ni mchapakazi. Kwa unajua hata ikitokea nimeyumba kidogo, yupo atakayetuokoa kama familia. Kwa hiyo yote na mengine mengi alinifanya kwa kweli nishindwe kuchagua wengine, nimchague yeye.
Nini sasa ambacho unamwahidi katika maisha yenu haya mapya ya ndoa ambayo mmeanza hii leo?
Kwa kuwa nilisharukaruka huko nyuma, saizi ni muahidi tu kwamba nitatulia. Nimetulia, tutapendana, nitampenda na nitafanya juu chini nimhudumie vile ninavyotakiwa. Kwa awe na amani. Awe na amani.
Mtazamaji, huyo ni bwana harusi wetu siku huu wa leo, Mr. Joshua Ezra. Machache kwa fupi ameweza kuzungumza, lakini pia ameahidi kumpenda, kumlinda pamoja na kumtunza Bi Napendaeli katika maisha yao ya ndoa, kama walivyokula kiapo cha ndoa kwamba kifo ndicho kitakachowatenganisha, naye ameapa kwamba kifo peke yake ndicho kitakachowatenganisha. Tukushukuru sana bwana harusi, tukutakie maisha mema.
Asante sana. Nayemuona hapa kushoto kwangu amependeza, binti mrembo,
Wacha wewe.
anaitwa Napendaeli.
Jamani, piga kigelegele.
Huyo hapa huyo nampenda,
Sasa Joshua, hebu rudia tena.
Now,
Watu hawakusikia, walisikia tu na afu mengine hawakusikia.
huyu binti mrembo anaitwa Napendaeli Herman Mbaga.
Piga kigelegele.
huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa.
Mume wangu Joshua Ezra Philemon Muhando.
Jamani, piga kigelegele, piga kigelegele. Jamaa kasikia mwamba, basi kifua kimetuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeambiwa mpende mkeo na wewe mtii mmeo. Hao mkiyashika mtakwenda vizuri na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Kisomi zaidi.
Nashukuru.
Kwa hiyo mimi nitamke tu baraka mbele yenu. Mungu yuko pamoja nanyi.
Sawa sawa.
Msiogope. Hili ni tendo takatifu ambalo Mungu ameagiza lifanyike kwa wanadamu, na leo mmelitimiza. Niwatakie safari njema ya furaha na amani na upendo katika nyumba wenu. Mungu awabariki sana.
Tunataka tuwaonyeshe wale wakwe ngoma zetu Wanyaturu tunachezaje, alafu wakati huo na Joshua anamuonyesha mke wake tunachezaje. Haya, tuje mbele Wanyaturu, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele. Tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele, tuje mbele. Yes. Twende. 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 Yumba, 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 yumba.
Mtazamaji wa Sherehe Raha, kinachoendelea kwa sasa kama ambavyo unaona maharusi wetu bwana na bibi harusi wakiwa wanafungulia mziki, wageni waalikwa wakiwa wanacheza mziki. Wimbo ambao unasikika kwa sasa ni kutoka kabila la Wapare, lakini pia bila kuwasahau Wachaga kutoka kule mkoani Moshi ambao wanacheza wimbo wa asili. Lakini mwanzo tulianza kuwaona ndugu upande wa bwana harusi wakiwa wanacheza wimbo wa asili ambao ni wa Kinyaturu kutoka kule mkoani Singida. Lakini kwa sasa kama ambavyo unaona watu wakiwa wanasherehekea, Wapare wakiwa wamechangamka kweli kweli, na mambo yanakwenda vizuri. Endelea kupata burudani kupitia Sherehe Raha. Tunahakikisha kwamba tunakupa kila kitu ambacho kinaendelea kwa hapa ndani. Burudani kama ambavyo unaiona, lakini pia wageni waalikwa wakiwa wamependeza, wakiwa wanacheza vizuri kabisa, wakiwemo wazazi upande wa bibi harusi kutoka kule mkoani Kilimanjaro, Moshi kule, wanakwambia mwali wetu, wamemsogeza mwali, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Endelea kubaki pamoja na sisi Sherehe Raha ndani ya nyumba, tunaendelea kukusogezea kila ambacho kinaendelea, watu wakiwa wamependeza kweli kweli, watu wakiwa wamevalia, watu wakiwa wamependeza sana sana sana, mtazamaji, kama ambavyo unaona sherehe hakika imechangamka kweli kweli. Endelea kupata burudani, lakini tutarejea punde kukuhabarisha zaidi kipi ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa Anglikana kutoka hapa mkoani Kigoma. Sherehe Raha tunakwambia hatupoi na wala hatuboi. Endelea kupata burudani.
Sasa tunakwenda kukata keki hiyo. Ila upande wa kushoto wapo wazazi wa bi harusi, upande wa kulia wapo wazazi wa bwana harusi. Ili kutambua uwepo wa pande zote hizo mbili, naomba hicho kisu kiende upande wa kushoto, upande wa kulia, alafu tukate keki. Wakati huo DJ pandisha muziki. Chapa. Yes. Jamani, nisikie kigelegele, nisikie kigelegele, nisikie kigelegele, nisikie kigelegele, nisikie kigelegele. Yes. Umo. Haya, mlishe mkeo DJ Chapa, pandisha. Kigelegele. Safi sana. Mchumu mkeo, mchumu. Mchumu. Kacha. Asante. Patia bi harusi kipande cha keki. Yes. Asante. Asante. Shemeji yetu Mrs. Joshua, tuliza kwanza monkal, pumua kidogo, shusha pumzi, pandisha. Sasa keki hiyo ishara ya upendo, unakwenda kumlisha mume. Wakati huo tunapata na picha nzuri. Hiyo picha tutaiweka ukutani. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo Roho wa Mungu anakushuhudia, karibu mlishe mmeo. DJ Chapa, twende kazi. Wapi kigelegele, wapi kigelegele? Asante.
Wa Sherehe Raha ni wasaa mwingine tunazungumza na wageni waalikwa, na hapa tuko na baba yetu ambaye pia ameweza kuhudhuria mahali hapa, lakini pia ni mfanyakazi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu, ikiwa ni usiku.
Sherehe Raha.
For the best quality and lasting memory.